Zilizopokeaje?
Taarifa za msiba zilinifikia asubuhi ya leo na tuliweza kuwa pamoja kwa dakika za mwisho jana tukiwa Mwananyamala hospitali, na hatimaye aliingizwa ICU usiku wa kuamkia jana, na niliweza kumuona miongoni mwa wachache ambao walichaguliwa kuingia na mimi nilikuwepo. Hali yake haikuwa nzuri, na japokuwa ilikuwa ni ya ghafla, na tulishikana mikono tulipotoka nje kama familia yake ya Huba, tukasema tumwombeni Mungu, kwa sababu hata madaktari walisema hawana majibu mpaka masaa 48 zikipita. Hali ikawa hiyo. Kuuliza chanzo ni kwamba ni pneumonia, pumzi zilimkaba, hakuweza kupumua, hivyo aliweza kuwekewa oxygen ndo zilivyokuwa zikimsaidia. Sasa asubuhi ya leo ndo taarifa hii tukaipata, tukajumuika na hatimaye ndo tuko hapa kwa ajili ya kumfikisha mpaka hatua ya mwisho ya msiba wake.
Pengine labda taarifa ya msiba uliipata ukiwa uko wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani leo asubuhi, kwa sababu mpaka asubuhi ina maana ndipo tulipata hizi taarifa, na baada ya hapo ndipo tukaanza kuja kwa ajili ya kujua utaratibu upoje. Tulianzia hospitali na tukafika hapa nyumbani.
Pengine labda taarifa zake za kuumwa ilikuwa ni kwa muda gani nyinyi mlikuwa mkifahamu?
Mama Grace hapo awali nyuma aliumwa kidogo, mpaka kama uliona zile picha ziliingia mtandaoni kuwa alipungua, sura yake ilishuka kidogo kwa sababu ya sukari, diabetes zilimpiga, lakini alirudi kwenye form na tulirudi tukafanya kazi,
Okay.
na kila mmoja alifurahi kwa sababu hatukudhani kama angeweza kutoboa, kwa sababu aliumwa sana,
Na ugonjwa wake wa kwanza ulikuwa ni alikuwa anaumwa ni sukari.
ilikuwa ni sukari. Lakini sasa hii baada ya yeye kupona kurudi vizuri, zitufanye tupate faraja kwamba mama yuko sawa. Sasa hii imekuwa ya ghafla sana, hatukutegemea.
Pengine kauli zake za mwishoni mwishoni kabisa, kipindi cha kabla hajaanza kuumwa hivi karibuni, alikuwa akiwazungumza nini mwishoni mwishoni?
Hicho ndo kinachoniumiza zaidi, kwa sababu hivi juzi tu alikuwa location, alinipigia simu akiwa na Beni Kinyaia, alikuwa na Dada Sidi, alinipigia kunigusia kwamba Bimwenda huyu ambaye anaigiza kama Bisikitu hayupo kwenye igizo kwa muda, twendeni twendeni tumchangie, tumpelekeni mfuko wake, tukaseme kwamba tumekuja sisi wasanii wa Huba kwa ajili yako. Kwa hiyo ndo simu yake ya mwisho kwangu kuongea naye ni juzi, kabla ya usiku wa juzi. Kwa hiyo iliniumiza sana, na aliniambia wewe ndiye kiongozi, naomba uzungumze kwenye group kwa niaba ya wengine.
Jikaze. Pole sana, pole pole.
Jikaze, jikaze, jikaze kaka, jikaze.
Pole, jikaze kaka, pole sana.
Pengine labda enzi za uhai wake alikuwa, mnapokuwa site, alikuwa mama wa aina gani, lakini pia alikuwa mwigizaji wa aina gani? Jikaze kakao.
Pole sana, pole sana. Pole sana.
Alikuwa mtu wa aina gani mlipokuwa mnashuti?
Alikuwa ni mwalimu kwangu, alikuwa ni kama mzazi, alinisahihisha pale ninapokosea, alinirudisha kwenye mstari pale napokuona, napojiona mimi niko sahihi. Alikuwa zaidi ya mama, alikuwa zaidi ya mwigizaji kwangu. Nimepoteza pengo kubwa licha ya kuwa naigiza naye kila siku.
Nini kimebaki kama picha ama kumbukumbu kwako kutokana na kile ambacho aliwahi kukufunza hapo mwanzo?
Alinifunza mengi ambavyo mengi nitakuwa nayo kifuani mpaka nitakapozikwa chini. Neno lake kubwa ni hekima na busara alizoniachia.
Momenti ya furaha ambayo mnakumbuka kipindi ambacho mlikuwa mkifanya kazi ni sehemu gani kwenye Huba mnaikumbuka sana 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 sana?
Alikuwa ni mwingi wa utani, tulikuwa tukitaniana sana. Hata anapokuwa anavaa akiniambia mwanangu leo nimependeza, wewe ndo unaniambia ukweli. Kwa hiyo hata mavazi yake wakati mwingine ananiuliza. Kwa hiyo alikuwa ni zaidi ya msanii kwangu.
Kama Huba mmepoteza pengo kubwa sana. Nadhani hii ni moja kati ya funzo kubwa sana kwa tasnia kwa ujumla. Nini ambacho kitabaki kama kumbukumbu na kusema kwamba hii tumejifunza kwa kipindi hiki kigumu ambacho tumepitia kama Huba?
Pengo ni kubwa sana kwa familia ya Huba kwa sababu tumeishi naye takriban miaka 8 na alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mama kwa watoto wake, alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuona mtu anaonewa, alikuwa ni mtu ambaye anakurekebisha pale anapoona unahitaji kurekebishwa, na ni mwingi wa kuomba ushauri. Wakati mwingine utafikiri ni anazungumza kama mdogo wako wakati yeye ni mzazi kwako.
Sawa sawa, kwenye sanaa ya uigizaji wake tangu alipoanza mpaka sasa hivi, nyinyi kama vizazi ambavyo mmemkuta kwenye kazi ya sanaa, nini ambacho mnajifunza kutokana na kile ambacho amekiacha?
Mama alikuwa hatumii nguvu nyingi kwenye kuigiza. Kwanza katika upande wa sanaa alikuwa ni natural na alikuwa anapenda watu waingie, waendelee kuingia kwenye tasnia, kwa sababu ushauri wake mkubwa kwangu mwingine ni kwamba Rammy, sanaa wewe inakudai, bado unatakiwa uitumikie sanaa. Kwa hata pale wakati mwingine anapojaribu kujishughulisha na shughuli zinginezo, yeye alikuwa ni mwingi wa kunikumbusha. Kwa hiyo hii kumbukumbu kwangu haitafutika kwenye hii sanaa aliyokuwa akiifanya.
Pole sana.
Pole sana guys.
Asante sana.
Asante sana.
Hizi kuna mipango kwa tunaiweka sawa, na yeye pia hakujua kwa sababu alikuwa location na shoot. So asubuhi nilivyoona nikaona na message nyingi, simu zinaita kwa sana, nikasema mimi nikapuuzia, nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Naingia Instagram kwenye page ya Boss Aziz nakuta ameposti taarifa hii ya kushtusha, kiukweli imenishtusha.
Pole sana.
Asante.
Na marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tessa, labda ulikuwa unafahamiana naye kwenye engo gani?
Ni mama yangu, alikuwa mama yangu mlezi niseme hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye moja alikuwa anapenda kile ambacho nakifanya, ni alikuwa upande mwingine kama shabiki yangu. Yaani alikuwa anapenda, alikuwa ananishauri kwa kile ambacho mimi nafanya. Pia ni mwigizaji ambaye mimi kwangu pia nilikuwa nampenda kwa sababu pia tulikuwa tuna kazi ambayo tunatarajia kufanya.
Na mara ya mwisho labda kama ulipata bahati ya kuzungumza naye, ulizungumza kuhusu nini?
Mara mwisho nakumbuka ilikuwa kwa Lamata. Ilikuwa kwa Lamata, birthday ya mtoto wa Lamata. Tuliongea mengi kwa sababu kuna kazi ambayo tulikuwa tunatarajia kuifanya. Yaani ni pigo kwa kweli. Alafu hiyo kazi mimi nilikuwa naigiza naye kama mamangu. Alafu mimi ni mtoto mtukutu. Yaani niseme tu sina cha kuongea, ni pigo kubwa, pigo kubwa, pigo kubwa sana.
Na umesema mara ya mwisho ni kuna kazi ambayo alikuwa mkiifanya. Na akiwa kwenye seti, enzi ya uhai wake marehemu, sababu ulikuwa ukifahamiana naye, alikuwa ni msanii wa namna gani?
Alikuwa mcheshi, anapenda kucheka muda wote. Yaani wewe kidogo, yani alikuwa anapenda kukaa na watu wenye vituko vituko. Yaani umchekeshe kwa sababu ni mtu wa kutabasamu muda wote, ni mtu ambaye anakunenea mema, yani anakupa moyo, anakufariji, yani usivunjike moyo kwa sababu hizi kazi za sanaa zina wenyewe. Sisi tunapachikwa pachikwa tu kwa sababu ndo tuna midomo ya kuongea. Kwa hiyo mwenyewe anakuambia mwanangu unaweza, usivunjike moyo, unaweza. Kwani wengine waliwezaje usiweze? Yaani mtu ambaye hapendi kuona mtu anashindwa jambo.
Sawa sawa, pengine labda ni kipi ambacho utabaki kukikumbuka kwa marehemu Tessa?
Vitu vingi, upendo wake, roho yake nzuri, kujitoa kwa watu, kwa sababu ukiwa na shida usiku anakupigia simu, ukiwa na matatizo anakuja, mwepesi wa kukimbilia, ni roho nzuri. Tumuombee. Yaani sasa hivi hakuna chakula cha marehemu sasa hivi, ni zaidi ya dua. Yaani ni dua na sadaka tumtolee kwa wingi basi. Mengine ya dunia kila mtu ataongea la kwake, lakini kikubwa tumuombee dua sana sana na sadaka.
Juma, umekuwa karibu sana na wasanii, nadhani wasanii ambao tumebaki kwenye tasnia, ni maisha gani ya marehemu atakuwa tuyaishi ili Aweze kukimbiliwa hata siku za mwisho wetu.
Tuishi kwa upendo. Upendo, nikisema upendo, upendo utoke moyoni, sio upendo wa kwenye sura. Unamuona mtu unamchekea, kumbe moyoni umpendi. Yaani tuishi kwa kushikana, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kujuliana hali, kwa sababu vifo vyenyewe ndio kama hivi tunaona ghafla. Leo unacheka naye, baadaye hujui muda gani mwenzio anakuja kupata taarifa, he, si nilikuwa naye muda mfupi kutoka sasa hivi. Kwa hiyo tuishi kwa upendo na